Rodri akiwabwaga Vinicius Junior pamoja na Jude Bellingham ambao hawa ndio waliingia katika top 3.
Rodrigo.
Mimi nilikuwa naliona hili. Na nafikiri tulizungumza jana.
Yeah, tulizungumza.
Kwamba ana nafasi kubwa ya kutoa tuzo hii. Sijui ilikuwaje, lakini nilimwona ana nafasi kubwa ya kutoa tuzo hii. Yaani kichwani mwangu alikuwa hanijii Vinicius. Licha ya watu wengi sana kumfikiria Vinicius na anastahili.
Labda unahisi ni kwa nini?
Yaani sababu ya msingi ni ngumu pengine kuipata kwa sababu tu ya
Personality.
maeneo kwanza ya wachezaji wawili wanaocheza ni tofauti. Yaani ukiwasimamisha sasa hivi kwa msimu uliopita, unafikiri nani anaweza kutoa tuzo hii kwa mazoea ambayo tumeshajiwekea? Umeelewa? Wachezaji wa nafasi ipi huwa wanashinda? Hilo ni moja. La pili umetaja nzuri personality, connection yake na baadhi ya watu, especially La Liga pale Hispania yenyewe sio nzuri.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Yaani ni kama ni aina ya wale watu tunasema kwa Kiswahili ana damu ya kunguni.
Yeah.
Licha ya kuwa nje huku watu wanamkubali kweli kweli, uwezo wake na kila kitu.
Yeah. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba yuko kushoto na kulia, yani wale ambao wenye kufanya maamuzi wapo kulia alafu yeye yuko kushoto.
Yeye yuko kushoto
Kwa sababu hii tuzo inaamuliwa na kura za waandishi wa habari ambao sasa huwa ndo mara nyingi asilimia kadhaa hivi wanamsaidia sana kunguni.
wa habari, na unaweza ukaona uzito wa tuzo hii. Mchezaji ni mchezaji bora wa dunia, anakwenda kuchaguliwa na watu wachache mno, sijui umeelewa?
Yeah. Asi. Na mimi ndo maana mitandaoni yani napita tu hivi naangalia watu tu kwa sababu naona kila mtu huyu alistahili, huyu kwa nini amenyimwa? Yaani wanavyoweka ile kwa nini amenyimwa, kwa nini nini sijui, waandaaji wa Ballon d'Or wanashindwa tu kutambua kwamba natamani sana niwaekee ile kauli aliyoisema Johan Cruyff, the bunch of journalists trying to vote for their friends. Yani kundi tu la waandishi wa habari wanapiga kura. Yaani ukiona kitu kinahusisha upigaji wa kura, tarajia matokeo ambayo hayawezi ku make sense somewhere down the line. Yaani kwa kwa hayato make sense. Kwa ukitaka kushindana sasa na utashi wa mtu, utakuwa unalia kila siku. Nikawa mimi nimeona mtu kaingia DM, bwana tuambie kwa nini sio Vinicius. Siji, yaani nikawaambia tu ni watu wamepiga kura. Mkianza kupambana na utashi wa mtu kupiga kura, utakuwa unaumia kila siku. Watu waliwahi kuhoji tuzo ya Gigi Donnarumma, kwa nini haikuwa Edouard Mendy kipindi kile Chelsea? Na sasa hivi watu wengine wameamua kuibua mjadala kama ametoa Rodri, kwa nini haikuaga Jorginho sijui. Kwa jibu langu ni lile lile tu siku zote. Ikishakuwa inahusisha upigaji wa kura, ni utashi wa mtu. Yaani mimi tu hapa naweza nikaibuka nikamwambia nampigia kura Dani Carvajal. Utanifanyaje sasa? Si kura yangu mimi, utanifanyaje sasa? Ndio utashi. Mimi ndo naamini Carvajal mchezaji bora. Wewe utaniambia nini? Kwa ni mtu akishapiga kura we kubali tu, yani vile ndivyo ambavyo ameamua yeye kura yake kuipeleka sehemu fulani. Kwani Bayern Munich walichukia kweli kuhusu Lewandowski kipindi kile. Na wenyewe ndo maana unajua walisusia ujue. Akamwambia sio wenyewe hatutaki wala nini. Fresh tu. Kwa hiyo ni ngumu sana unless labda ingekuwa kama wanavyofanyaga UEFA kwenye kuchagua man of the match kwenye finali, ni technical committee tu, au labda kuchagua kikosi ni technical committee ya watu labda wanne tu. Kuna kipindi aliwahi kuaga David Moyes, nafikiri sasa hivi wameongezeka kama 8. Aliwahi kuwa David Moyes, Fabio Capello, kocha yule wa zamani wa Shakhtar Maresca sijui. Yani wanachaguliwa baadhi tu. Kwa hata mtu unajua kabisa chochote cha kutokea na watu wangu 8 wa kuwapelekea lawama. Lakini sasa hivi kuna over 100 journalists ambao wanapiga kura. Kwa wewe utampoint finger kwa nani? Nani ambaye amekuchinjia baharini? Kwa mtu tu ametoka huko huwezi jua ameamkaje na utashi wake amepiga kura.